Unajua Yakobo alijitenga, alijua jina kubwa halipatikani ukiwa umezungukwa na watu.
Yes.
Muujiza mkubwa haupatikani ukiwa umezungukwa na watu.
Mm.
Muujiza mkubwa utakaopata ni pale utakapokuwa peke yako na Mungu.
Yes.
Watu hawana muda na Mungu.
Mm.
Watu wako bize, wanafukuza vitu ambavyo hawajaviona na hawajavipata na hawatavipata mpaka wajitenge.
Yes. Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Amina glory.
Ofisi ile inanichukia sana. Pale ofisini hakiwa wanaongea, nikiingia tu wananyamaza. Ache wanyamaze, inahusu.
Ndiyo.
Wakinyamaza wewe unaingia sharakatelebeza katamayaba.
Ndiyo. Yes.
Watasema amechanganyikiwa. Haujachanganyikiwa, unaenda kiwango kingine.
Amina glory. Mm.
Tai ndege ambaye anasumbuliwa na kunguru tu, kandege kadogo, lakini tai akishaona kunguru anaongeza viwango vyake vya kwenda juu. Kakunguru kanalegea, kanakufa.
Eh.
Kuna anga ambazo kunguru hakai.
Yes.
Mtu wa Mungu, kuna anga ambazo ukifika kiroho hautajali watu wanakuongelea tena, hautajali watu wananung'unika tena.
Eh. Ndio. Yes.
Kuna kiwango masikio yako yanawekwa pamba,
Ndio.
unaangalia vitu vikubwa ya Bwana.
Mm.
Wanashangaa, hey, tulikuwa tunamdonoa, tumefuatia njia zake, njiani utasikia umekata roho. Wewe unaendelea na Bwana.
Yes.
Jitenge kuanzia leo.
Amina glory.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Unataka jina kubwa? Mtu anasema nataka nikihubiri tu, yaani nikihubiri tu watu wanapona, watu wanachukua wheelchair zao.
Eh.
Gharama unaiweza?
Eh.
Jitenge.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Muujiza mkubwa hutakiwi na watu, watu wachache. Daudi alikuwa peke yake, kaka zake walimkemea, akamwambia wewe, tunajua ugumu wa moyo wako, wewe unaenda wapi na masufuria ya pilau, unaenda wapi Daudi?
Ndio.
Akasema jamani, si jambo kubwa hili, watu wamejificha, wakuu hawapo, wakuu wa nchi hawapo, si jambo kubwa hili jamani, nenda Bwana, hauwezi haya mambo.
Eh. Yes.
Ndivyo wanavyokuona wachawi, ndivyo wanavyokuona walozi, ndivyo wanavyokuona mawakala wa kishetani makanisani.
Yes.
Maana makanisani wameingia wale wanaovunja watu moyo, wanaoua watu kiroho, wanaonyonga watu kiroho, wanataka wakituma mishale ya moto wanakuta umesimama kama jiwe.
Ndio. Eh. Yes. Ndio. Yes. Eh. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Pigie Yesu makofi matamu.
Amina glory.
Kanisani wapo mawakala wa kuzimu.
Mm.
Na nikwambie taarifa yako, mtu anayetafuta roho yako hata siku moja hautamjua.
Mm.
Hautamjua.
Yes.
Jirani yako anakuletea kapilau asubuhi, mmeamkaje? Habari za kanisani, hongereni na huduma, na kusikiaga unanibariki, hakika Mungu amekuinua.
Mm.
Ana kichwa kichwingri.
Yes.
Usimlete kila mtu kwenye maisha yako.
Mm.
Werevu anachukua point hiyo.
Yes.
Usimlete karibu kila mtu kwenye maisha yako.
Ndio mama.
Utajuaje? Chujio la kiroho, Roho Mtakatifu atakuonyesha huyu ni mamba, huyu ni nyoka.
Yes. Mm.
Bwana asifiwe. Na Mungu akiona umekuwa mkaidi sana, hutaki kujitenga, anakuondolea watu wote kwenye maisha yao.
Amina glory. Mm.
Ubaki peke yako tu.
Yes.
Walikuwa marafiki zangu, niliwasaidia hawa walivyoingia mjini, walikuwa hawana vitu, nikawasaidia. Lelelelelelele, wanakukimbia. Sio shetani, ni Mungu anataka akutenge na watu.
Ndio. Yes.
Mpigie Yesu makofi kama unataka.
Amina. Mm.
Haleluya.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Mpigie Bwana makofi kabisa kabisa.
Amina glory.
Haleluya.
Yes.